Mkurugenzi wa uchaguzi wa NEC Bwana Ramadhan Kailima amesema hayo jijini Dar es Salaam alipokuwa akizungumza na wahariri wa habari, ambapo amevitaka vyama vya siasa kutokukimbilia kulalamika bali vitumie kanuni za maadili kuwasilisha malalamiko yao.
Anza kuogopa kwamba kwa kauli zinazotolewa na watu wa vyama wanaweza kuwaogofya wananchi kutoweza kupiga kura. Kuna baadhi ya kauli ambazo sio nzuri ambazo zimeanza zitawaogopesha. Kwa mfano, unaposema kauli kwamba kura zitaibiwa, unajua kwa mwananchi wa kawaida anasema kura zitaibiwa, anasema ah, sasa kwa nini nikapige kura kama zitaibiwa? Anabaki nyumbani. Unajua, unapomwambia kalamu itahama ukiandika, unajua anasema ah, kumbe naenda kupoteza muda wangu eh. Unapomwambia kwamba utatokea na vurugu utalala pale, mwananchi anasema he, mimi nenda nikafanya na vurugu, atakataa. Unasema wananchi wakipiga kura wasiondoke. Nataka nikwambie mwananchi wa kawaida anaweza akaogopa kwenda kupiga kura.
Mwenyekiti wa tume hiyo Jaji mstaafu Damian Lubuva ameendelea kusisitiza vyama vya siasa kutokuhamasisha wananchi kubaki vituoni baada ya kupiga kura ili kuepusha vurugu, ikiwa ni pamoja na wagombea ngazi zote kukubali matokeo na kuzingatia maadili ili zoezi limalizike kwa amani.
Maadili ya 2015 vyama 22 waliotia saini kwamba wanakubali kuyazingatia, kwamba wawe na kampeni za kistaarabu, wawe na kampeni ambazo hazikashifu watu wengine, na kwamba matokeo yatakayotolewa na tume wayakubali. Ndio tuliowateua. Sasa tunasema tu kwamba kwa vyama vyote ni lazima wakumbushwe kwamba kwa mujibu wa taratibu, kwa mujibu wa makubaliano, matokeo yatakayotangazwa na tume yakubalike. Vinginevyo huyu anasema sikubali, kumbe si wangetuambia basi siku ile tunawateua.
Baadhi ya wahariri walioshiriki mkutano huu, mbali na kueleza changamoto wanazokabiliana nazo katika kuhariri habari za kampeni, wamesema kuna haja ya tume kuendelea kukumbusha makundi yote ambayo ni wadau wa uchaguzi namna ya kushiriki mchakato wa kampeni, kupiga kura hadi kutangazwa kwa matokeo.
Muda kama huu, kama ambavyo wamefanya NEC, wanazungumza na watu wadau mbalimbali, kila mmoja na sekta yake. Na waandishi wa habari tuna nafasi yetu, kwa sababu sisi ndio ambao tunatoa taarifa. Kuna watu wengine wako Newala, kuna wengine wako Iringa, kuna wengine wako Tanga, lakini kila mmoja anataka kujua nini kimetokea Tanga, nini kimetokea sehemu gani. Sasa tunapoandika habari za uongo au tunapoandika habari za kupendelea, maana yake tunamwathiri yule mtu, anakuwa hapati taarifa sahihi.
Wajibu wa mhariri wa habari, stori unaipata ndio kuipima, je, hii ina maslahi kwa taifa, haina maslahi? Na wengine wanalalamika wanasiasa, kwa nini sera zetu au vitu vyetu muhimu ambavyo tunavitaka wananchi wavijue hamvitoi? Lakini labda kijibu moja, je, mhariri amepima hicho kina maslahi kwa taifa au hakina maslahi?
Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Ufosaro wa ITV.